Timu dakika 90 kwenye uwanja huu wa Usongo Arena. Tulikuwa hapa Dortmund wakiufanya kama uwanja wao wa nyumbani leo hii wakiwakaribisha Mnyembele, lakini ndio hivyo tena, kama ulivyoona na kusikia, Mnyembele wakibuka kwa goli 5-1 kwa Dortmund. Na hapa niko na team captain wa timu hii ya Dortmund, Philemon Masenga. Pole kwa matokeo, lakini haikuwa siku nzuri zaidi kwenu. Shida hasa ilikuwa wapi?
Kwa kweli mimi yani sijajua shida ilikuwa wapi, ila tu kuna makosa yamefanyika, wenzetu wakayatumia. Sijajua shida ilikuwa wapi. Yaani nikisema shida bwana ilikuwa sehemu fulani, nitakuwa naongopa, ila tu wenzetu wametumia udhaifu wetu wakatufunga.
Asante na pole kwa mchezo huu.
Na nashukuru.
Ni Philemon Masenga akikosa cha kuzungumza kabisa, lakini ndio hivyo. Hii ndio football. Hapa niko na Yusuf Makoa, team captain wa timu hii ya Mnyembele. Kwanza hongera kwa mpira mzuri wewe binafsi, lakini hongera pia kwa pointi tatu muhimu leo hii.
Asante.
Siri hasa ilikuwa wapi kwa Bugiza goli 5-1 Dortmund leo hii?
Mchezo ulikuwa mzuri, walijipanga kuja kupata matokeo na sisi tulijipanga kuja kupata matokeo. By the way, Mungu hajakuwa upande wao, ndio maana ikatokea hivyo.
Game ya Mnyembele dhidi ya Pingo ilionekana kukosa nafasi takriban tatu, na zilikuwa ni clear chance. Leo hii inaonekana umefanya kitu super kweli kweli. Tuambie umekwenda kuimarisha wapi kwenye upande wako?
Mechi iliyopita kweli niliona, ndio nilisema kwamba ilikuwa bahati yangu. Nilirudi kwenye mazoezi na kocha, panga vizuri, kufanya mazoezi ya kutosha. Leo kama unavyoona, napata nafasi najaribu, Mungu anijalia, inaingia kambani.
Asante Yusuf. Coach Yusuf Makoa, team captain wa Mnyembele, na hapa ninamkaribisha head coach wa timu ya Dortmund. Mwalimu, kwanza pole kwa hiki ambacho kimekwenda kutokea.
Asante sana ndugu Mpini.
Nimekuona kwenye benchi leo kwa mara ya kwanza na dhahama likawa hivyo, msiba ni mzito. Mlikuwa dhaifu hasa wapi unafikiri?
Tunafanya makosa machache na kutengeneza matokeo. Walikuwa wanatumia sana nguvu zao, tulikuwa tunazuia na spidi wakati wa
Unafikiri una neno zaidi la kueleza mashabiki wa Dortmund leo hii?
watupe muda, tuna mechi mbili zimebakia, tufanye vizuri.
Asante sana mwalimu, na pole pia kwa matokeo. Naam, mwalimu huyo wa hapa Dortmund na akisema hayo aliyosema, na hapa anamkaribisha mwalimu wa Mnyembele ambaye leo hii akionekana kuwa shujaa. Mwalimu, mbinu zako kila namna ambavyo umefanya zilikuwa super zaidi. Niambie, walikuwa udhaifu kwenye eneo lipi Dortmund na wewe ulikuwa imara kwenye eneo lipi?
Mimi nafikiri kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumetoka salama, ndio jambo kubwa, lakini uimara au udhaifu wa Dortmund ni kutokana na forward yangu ambao leo kidogo wamefanya kazi yao vizuri. Kila ambacho nilichomtuma yoyote ambaye nilimtuma kazi yake kaifanya vizuri.
Niliona winga ya kulia kwa mara ya kwanza alikuwa anacheza Abdul Makoa, winga ya kushoto akiwa Yusuf Makoa. Kuna muda pia walikuwa na switch. Uligundua nini zaidi ukasema kwamba ni lazima wawe na switch wabadilishane upande ili kiwe nini, labda ili nini kitokee kwa upande wao?
Wale wote ni wachezaji ambao Yusufu huwa tunamtumia kati kwa sababu hatuna winga mzuri kama ambaye anaweza akacheza namba 7, lakini leo tumemweka winga kwa sababu kuna watu ambao wamecheza kati na yeye tumemweka winga, na Abduli naye kacheza winga nyingine na wote wamecheza vizuri. Kwa hiyo tunashukuru tumepata matokeo, ndio jambo kubwa.
Ushindi wa goli 5 una maana gani kubwa hasa kwako kwa upande wako leo hii?
Kwanza niseme tunashukuru na niseme kwamba tuna mechi na Magome ambao watakuja nyumbani. Kwa hiyo sisi ushindi huu unatufanya morali yetu iwe vizuri ili Magome wakija waje wakae pale nyumbani.
Mwalimu, asante na hongera mkubwa zaidi kwa ushindi.
Asante sana. Lakini niwapongeze pia mashabiki wa Mnyembele, wamekuwa ni watu ambao wanaungana na timu, na niwaombe waendelee kuja Mnyembele, timu tunayo na tunaweza tukafanya makubwa kwenye mashindano haya.
Asante. Naam, ni head coach huyu wa timu ya Mnyembele akisema hayo aliyosema, ushindi ni mkubwa zaidi kwao, ushindi ni mkubwa zaidi kwake. Niseme kuwa tulikuwa hapa Usongo Arena na hatuna la ziada kwa wakati huu. Nyuma ya kamera ni Alpha Mtonga Vundum Finest, ningependa pia mwite mzee wa Babati. Mimi ni Nasri Matingisa, mzee wa radha. Nina sign out kwa sasa, sina la ziada, kwa heri.